Hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga. Karibu katika habari kimataifa. Waandamanaji wamejitokeza na kuandamana katika miji mbalimbali nchini Marekani kupinga ushindi usiotarajiwa wa Donald Trump kutoka chama cha Republican. Na rais mteule wa Marekani Donald Trump leo atakutana katika ikulu ya White House na rais wa sasa wa nchi hiyo Barack Obama kwa ajili tu ya mazungumzo kuhusu kupokezwa madaraka kwa njia ya amani. Taarifa kamili inakuja kwako na Doto Bahem.
Waandamanaji wamejitokeza na kuandamana katika miji mbalimbali nchini Marekani kupinga ushindi usiotarajiwa wa Donald Trump kutoka chama cha Republican. Trump alishinda urais hapo jana, ambapo mjini New York maelfu ya watu waliingia mitaani katika eneo la Manhattan na kuandamana hadi katika jengo la makazi ya Trump. Mamia ya waandamanaji wengine walikusanyika katika bustani ya Manhattan ambako walisikika wakipiga kelele wakisema sio rais wangu. Maandamano kama hayo yamefanyika pia kwenye miji ya Oakland, California, ambapo watu kiasi cha 6,000 waliandamana na kuzuiwa usafiri wa magari. Waandamanaji hao walirushia polisi vifaa kadhaa, ingawa polisi hao walikuwa wamejihami kwa ajili ya kukabiliana na fujo. Wakati maandamano nchini humo yakishika kasi, rais mteule wa taifa hilo Donald Trump leo anakutana katika ikulu ya White House na rais wa sasa wa nchi hiyo Barack Obama kwa ajili ya mazungumzo kuhusu kupokeza madaraka kwa njia ya amani baada ya uchaguzi ambao matokeo yake yaliushangaza ulimwengu. Saa 48 baada ya ushindi wa Trump ambao umeikasirisha sehemu ya Marekani, rais huyo mteule na rais Obama wamepangia kukutana katika kile ambacho huenda kikawa ni kikao kisicho cha kawaida, wakati mfanyabiashara huyo bilionea aliyechaguliwa kuiongoza Marekani anapojiandaa kutawazwa kuwa rais Januari 20 mwaka 2017. Kikao hicho cha leo kinaelezwa huenda kisio cha kawaida, hasa kutokana na kauli za Trump ikiwemo kuhoji ikiwa Obama alizaliwa Marekani, kauli ambayo inatajwa kuwa ya kibaguzi. Kwa upande mwingine, Rais Obama amewahi kusema kwamba Trump hafai kuwa rais wa nchi hiyo.